Mara ya mwisho anakuja nyumbani kwako, nakumbuka tulifanya interview moja kubwa sana, tukapiga story nyingi zingine behind the camera, kwa maana off mic na nini, tukazungumza mengi sana mimi na Snura. Na nakumbuka mbali na kuzungumza hayo, kuna interview tulifanya hapa, alikuja Minu, ex wako, unaelewa zile ex boyfriend wako wewe Snura. Tukazungumza mengi sana, na nakumbuka before ya nyinyi kuachana manyi wawili kutengana, ilianzia mambo social media. Tukaona kuna vitu ulikuwa una post na yeye ana post kama vijembe fulani, lakini mwisho siku mkaja kuziondoa zile post zenu wote, yeye alifuta na wewe ukafuta. Na Minu alivyokuja hapa, by the way, nilijaribu kumuuliza tatizo ni nini imefikishana hapa, kwa sababu mashabiki zenu wanakumbuka viapo ambavyo mliviapa kwenye ile interview, mkasema kwamba sisi tutaachana na vitu vingine kama hivyo. Na kwa wale watu ambao walikuwa wanaombea vibaya, kwa sababu nakumbuka kapo yenu ni miongoni mwa kapo ambazo zilikuwa zinapigwa mawe, kwa maana kwamba watu wengi walikuwa wanawanenea vibaya na vitu vingine kama hivyo, na nyinyi mkasema kwamba halitaweza kuja kutokea, lakini bahati mbaya tunasema ndio hivyo, hamko tena pamoja. Minu ameshindwa kuniambia sababu ya nyinyi wawili kuachana, akasema wewe labda ndo unauelewa ukweli zaidi, na ni swali ambalo mashabiki zenu wamekuwa wakitaka kulifahamu muda mrefu sana. Labda kwa sababu tumekupata leo Snura na niko na wewe hapa kwenye meza hii, na ningependa unifahamishe na uniambie kuhusiana na hili. Nini kilitokea?
Kwanza nimedaka pointi ya kwanza kwako. Pointi hizi mbili ambazo huenda pia mimi zikanisaidia.
Yeah.
Pointi ya kwanza wanasema kulikuwa na vijembe ambavyo mimi nafanya na yeye anafanya kwenye,
Yeah, mlikuwa kuna post ambazo mlikuwa mnazipost, by the way, direct zilikuwa zinaonekana kabisa kama mnajibishana. Ukifuatilia series ya uposti, huyu anachokipost na anachokiposti, mnaona kabisa hapo kuna majibizano fulani yanaendelea.
alafu tukafuta.
Yeah, ziliondolewa zile.
Yeye akafuta na mimi nikafuta. Basi kuna tatizo hapo.
Nini kilitokea?
Na mimi nataka kulijua.
Okay.
Nikisema hivi na maana. Alafu pointi ya pili umesema kwamba mahusiano yetu yalikuwa yana kikilikakala, sijui yani vijembe, sijui migongano, watu hawapendi.
Yeah. Yeah, kwa mama, kuna baadhi ya watu ambao yeah. Yeah.
Hiyo pointi ya pili pia umenipa. Hao wanaweza kuwa sababu.
Okay. Na labda kwa kifupi, kwa sababu Minu ali yeah.
Yaani hao wanaweza wakawa sababu. Na ya kwanza umesema tulikuwa tunafanya vijembe tunafuta.
Yeah.
Yaani kuna vitu ambavyo wewe sasa leo umeniongezea. Kwa sababu kila siku nikizungumza naonekana kama labda mimi tahira. Kumbe mimi ni mwanamke ambaye najielewa na nina akili zangu timamu.
Yeah.
Alafu kwenye maisha wakati mwingine mtu anaweza akasema jambo. Ushai mtu akakwambia jambo ambalo ni la kweli serious, afu ukalichukulia mzamzaa, baadaye mkasema da, alikuwa anatuambia. Ushai kukutana na hicho kitu kwenye maisha yako?
Yeah. Yeah.
Basi ndio kipindi ambacho mimi napitia. Kwa sababu kila anayemwambia mimi simkumbuki huyo mvulana ama huyo kaka, anachukulia kwamba Snura bana wewe unazingua. Hadi watu wangu wa karibu. Tena watu wangu wa karibu wananicheka kabisa, hawataki hata kunisikia nikisema hizo habari. Hiyo ndo mbaya zaidi. Sasa nikitegemea labda watu wa mbali wanaweza kunisaidia, na wenyewe kila mtu ananiona kama mimi nazingua, nazingua. Nadhani niliongea na wewe, nilikuomba unikutanishe na huyo kaka.
Okay.
Unakumbuka?
Nakumbuka sana.
Nilikuomba nikutanishe naye.
Yeah.
Ukishanikutanisha naye, kuna vitu ambavyo nahitaji kumuuliza yeye.
Yeah.
Akishanipa majibu, huenda nami nikajitambua ama nikajua shida ni nini ambayo imenikuta.
Yeah.
Umenielewa? Kwa sababu katika kitu ambacho kinaniumiza, nikikwambia ukweli, yani usinione hivi kwamba sawa nimetoka pale kuongea, ya niko vizuri, sina stress, sina nini. Hiyo ni stress ambayo ninayo.
Okay.
Umenielewa? Nawaza kama ni daftari ambalo limeandikwa hivi, limeandikwa alafu ukachukuliwa ufutio ukafutwa pale mstari mmoja. Ushanielewa? Ndio kitu ambacho kimenitokea.
Nakuelewa.
Nataka kujua shida ni nini.
Okay.
Pointi ya kwanza umesema tulikuwa tunatupiana vijembe. Sasa kama nilianza kutupiana naye vijembe, kuna tatizo lilikuwepo.
Yeah. Okay.
Nini hilo tatizo? Na kama kuna watu unasema walikuwa wanachukia mahusiano yetu, wanahusika.
Okay. Sawa, labda nitakuonyesha kipande cha interview ambayo mliifanya ile siku. Just to kukumbusha kile ambacho kilitokea, sio?
Nataka niwaambie kwamba mapenzi hayana umri, hayana kabila, wala hayana dini. Na mapenzi ni kakitu ambako waga kanaingia tu kwenye moyo wa mtu. Kukatoa si rahisi kama ambavyo nyinyi mnadhani. Na kukatoa si rahisi kama nyinyi mnavyotaka. Ni ngumu sana. Kukatoa ni mimi na huyu bwana tushindwane wenyewe.
Ndio tunaweza kukatoa, lakini sio kwa maneno yenu nyinyi mtakayokuwa mnaongea. Vijembe, michambo havisaidii chochote. Na havisaidii kwa sababu hamtuoni tunavyoishi. Hamjui hata raha tunazozipata jamani. Inakuwa ngumu kuwaelewa kwa sababu sisi wenzenu tuko kwenye dimbwi la mapenzi. Kuna vitu tuna enjoy huku wenzenu jamani, Bora tu mtuache. Mmeshanielewa? Tukishindwana tutaachana sisi wenyewe. Lakini sio kwa maneno yenu. Mimi naona kama mtakuwa mnapoteza muda. Kutoka sasa ni bora tu mkafanya tu shughuli zenu nyingine, ama tukashauriana kwenye vitu vya kazi na mambo mengine, basi mkatubariki tu mkatuacha tuendelee. Kuliko ni kuongea kila siku, kuongea kila siku, kuongea. Afu toka mmeanza kuongea hatujawahi kuwasikiliza hata kidogo. Ndio kwanza tunazidisha. Nyie mjiulize, kwa nini tunazidisha? Kwa nini tusipunguze? Ndio kwanza mambo yanazidi. Kwa hiyo bora mkapumzika. Na wale ambao mnatupenda niseme asanteni sana kwa kutupenda, na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu ifike muda tuhalalishe, na tunawaahidi kwamba hatutawaangusha. Hatutawaangusha, tutaendelea kuwa pamoja siku zote ili na nyinyi muendelee kufurahia kapo yetu. Nawapenda sana na washukuru sana. Maneno machache kwa Minu ambayo naweza kumwambia, nakupenda sana, wewe ndo mwanzo na mwisho. Nakupenda jana, leo na kesho pia. Nakuthamini wewe na nathamini maisha yako pia. Nathamini familia yako kwa ujumla. Wewe ndo maisha yangu, ndo furaha yangu. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Mama kaongea mengi. Mimi maneno yangu kwa wale ambao wanatusema au wale ambao wanatuponda, kusema ukweli kama alivyosema Snura ni kwamba kama unaona unatuponda basi tunaona kama hautupondi, inatakiwa uongeze ndo kidogo, sababu kuna maneno mengine tunayaona ndo yanazidi kutufanya kwamba yani yanatuzidishia mapenzi sisi kwamba eti angalia anasema wewe mkubwa wewe ndo anazidi kunipenda maskini. Kwa hivyo mnavyoongea mnajua labda ndo mnaua, na wengine mnatumwa, tunajua.
Bwana
Yaani kuna wengine kabisa unaona hii comment, wana comment huyu mtu ili neno linatoka kwa mtu fulani na katumwa. Na ukiangalia kweli huyo mtu alotumwa wamefoliana huko. Yaani unajua kabisa 100% huyu mtu ametumwa na mtu fulani. Kwa hiyo wengine ndio kweli ni chuki zao tu, lakini wengine wanapandikizwa chuki na watu wengine wanakuja huko wanayabwaga. Ushaelewa? Kwa hiyo kabisa kabisa kabisa.
tunawajua. Tunawajua kwa sababu tulishawajuaga. Ndio maana tunawajua.
Kwa hiyo kama unajua unajijua unatumwa, ndugu yangu, unapoteza muda tu. Kazi yako haupati faida yoyote sana sana, hata followers upati, sababu mtu mwingine unaona kabisa huyu anakuchamba alafu ana follower mmoja au wawili, unaona kabisa hii. Na mwingine pia hajatumwa. Tunawajua pia. Wewe ni wewe una account fake ina followers watatu wanne.
Kabisa. Tunakujua kwa sababu tulikuwa tunakujua.
Umeshaelewa? Una followers watatu wanne unakuja unatukana. Account umetengeneza jana, leo unakuja kutukana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinapoteza muda tu. Na kwa wale wanaotupenda, endeleeni kutupenda. Najua kama mlikuwa mnatupenda 80% au 70 au 50, kabla mwaka hujaisha mtatupenda 100. Kwa sababu kuna kitu kikubwa kinakuja mbele yetu. Sasa bwana, ndugu yangu, nahamia kwako Snura au Snuminu. Katika maisha yangu kila siku nakwambia nimependa watu wengi nyuma, lakini sijawahi kupenda namna hii, na mwenyewe unajua. Na najitahidi kuepuka vitu vingi, na mwenyewe pia unaviona. Yani naepuka vishawishi, naepuka kuna vitu naviepuka sana kwa sababu yako tu. Na mpaka nimekuchagua wewe na nipo kwako, unajua kuna kitu nimekiona. Na 100% au 99% tabia zetu zinafanana, sababu sote hatuko hivyo. Na ndio maana pia nimekupenda sana sana sana, na nitakupenda mno. Na kile kitu ambacho nakililia kila siku mimi kukitimiza, nitakitimiza tu inshallah. Au nikitaje? Nakupenda sana, I love you. Una followers watatu wanne unakuja unatukana. Account umetengeneza jana, leo unakuja kutukana.
Wow, nadhani hii ni kumbukumbu ya interview ambayo tuliifanya kwenye msimu wa Valentine, ilikuwa mwezi wa pili. Hapa ni nyumbani kwako na ulikuwa na Minu ambaye ni ex wako kwa sasa hivi. Na kwa vitu ambavyo vilivyoongea hapa ni kama kiapo ulikuwa unaongea siku ile ukasema kwamba Minu ni maisha yako, daima na milele utaendelea kumpenda, hamtaweza kuachana kutokana tu na maneno ya watu, hawezi kuyazungusha, kuyababaisha. Labda tuanzie hapo, unalizungumziaje sasa yote hayo?
Inaonekana haya mahusiano yalikuwa na vita sana.
Labda wewe ndio utuambie kwa sababu ndio ulikuwa ndani ya mahusiano Snura.
Najua hauwezi kunielewa kwa sababu hata nikikwambia sikumbuki pia huwezi kunielewa, huwezi kuniamini. Lakini hiyo video nimeiangalia, nimeelewa kitu. Yaani mahusiano ambayo yalikuwa yana uadui ndani yake. Sasa mimi nitasema nini? Hem, niambie wewe, mimi niongee nini?
Okay, labda chanzo ni nini cha wenyewe kuachana? Tunataka kufahamu hilo.
Mimi pia nataka kufahamu, na ndio maana nilikuomba, naomba unikutanishe na huyu kijana. Na hata unajua mimi nakuja nikiwa najua huyu kijana yupo. Kwa sababu nilikuomba, naomba kukutana naye.
Okay.
Labda nia yangu ya kutaka kumuuliza, okay, labda pengine kwa sababu hamwezi kunikutanisha naye, sijui. Yaani shida labda pengine yeye hataki, au mnamwambia kama anataka kukutana na mimi, sijui. Lakini nilisikia pia baadhi ya interview. Ameongea lakini hakuniongelea vibaya na anadai kwamba sijui bado ananipenda. Umenielewa? Lakini mimi pia nataka kujua ni nini ambacho kilikuwa. Ushanielewa?
Okay.
Nini ambacho kilikuwa? Na kwa sababu mnashindwa kumpata ama kunikutanisha naye, basi labda kupitia hii interview anaweza akasikia. Pengine ajaribu kufanya interview, aniambie tu nilianzaje kugeuka kwake. Ilianzaje? Labda nilikuwa naumwa, nimepona nikamsahau, au nimekurupuka tu nikamsahau tu hapo hapo, au tumegombana pengine tukatoleana maneno mabaya, yakaenda zake na mimi nikaenda zangu, baada hapo nikamsahau. Au yani nataka kujua ni tukio la mwisho la kuachana mimi na yeye, yani la kutenganishwa mimi na yeye, lilikuwa ni tukio gani? Sio, unanielewa?
Okay.
Lilikuwa tukio gani? Yeye ndo anaweza kunirejeshea mimi nikaanza kukumbuka kimoja baada ya kingine, lakini hivi sikumbuki.
Okay. Sawa. Labda nitakusikilizisha mwanzoni tu alichokiongea Minu alivyokuja hapa kidogo tu kwa ufupi, si ndio? Sawa.
Ukiniuliza kwa kitu gani kimetokea, mimi hapa na nakosa jibu. Yaani mtu mzuri kabisa kumuuliza ni Snura, sababu kama ambavyo hujui nini kimetokea, mimi pia sijui nini kimetokea. Ni kwamba tu mtu ana, na katika watu ambao walikuwa mwanzoni wanasema kwamba maneno ya watu hawasikizi, unajua zile kwamba mapenzi yetu sisi hakuna neno litakaloingia litakalotuvuruga.
Yeah.
Lakini yeye ndo nashangaa ndo wa kwanza anayesikiza maneno ya watu.
Okay.
Yaani yeye kuna watu sijui ni wanawake sijui ni wanaume wanamjaza kwamba mimi nina mwanamke au nina wanawake nje ambao wakiniuliza kuhusu Snura mimi nawajibu kwamba Snura, mimi na Snura ni kazi tu za muziki, hatuna mahusiano yoyote.
Yeah.
Mimi na Snura, yani mimi na Snura ni kazi za muziki tu, afu kwanza Snura ni mkubwa, siwezi kuwa naye. Yeye ndo anavyoniambia hivyo mimi. Ni kwamba wewe una wanawake.
Okay.
Wakikuuliza kuhusu mimi unawajibu, oh mimi sisi tuko pamoja ili sijui uwe nao sijui. Sasa mimi nakuwa nao muda gani?
Yeah.
Okay, huyo mtu anayekujaza hivyo au kama ndo hao wenyewe wanawake unaowatuma, sijui anawatuma wanawake mimi sijui. Labda anatuma watu wake waje wapime. Unajua hizo nazo pia zipo.
Okay. Yeah. Yeah.
Ana mashoga zake labda anawatuma. Mwisho wa siku sijui nilichofanya na sina nilichofanya. Mpaka namwambia Snura kama kuna screenshots au watu wanaosema mimi sijui na chat na wanawake, watume screenshots ambayo itaonyesha namba yangu, itaonyesha DP kwamba picha yangu. Okay, mimi na chat na wanawake nawaambia Snura mimi niko naye kimuziki. Sawa, nitakubali tuachane. Lakini hivi haiwezekani, mimi sina kosa. Au unanitafutia sababu mpaka imefika mpaka time ambayo nafikia unanitafutia sababu.
Okay.
Sababu sina kibaya nilichokifanya, sina kibaya nilichokifanya.
Okay.
Umeshaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku pia nikamwambia, yaweza kuwa huyo mtu anayekwambia anataka kutoa wewe kwenye reli, akaye kwenye reli.
Okay.
Umeshaelewa? Nishamwambia kila kitu, lakini ni mtu ambaye ni sijui yani, afu mtu anayemwambia anamwamini sana. Yeye mwenyewe pia anasema kwamba huyo mtu anayeniambia mimi namwamini kwamba akiniambia kitu ni cha kweli, na sio kama ni mtu ambaye anataka mimi nitoke eti yeye awe na wewe.
Oh.
Yani mtu ambaye anamwamini. Kwa mimi mwenyewe nakosa majibu. Mwisho wa siku kulumbana naye leo asubuhi.
Oh, leo asubuhi.
Nimelumbana naye kweli. Yaani sababu sijui, mimi sijui.
Ilikuwa ni kwenye simu au
Ni simu sionana naye yani kama acha tu.
kwa sasa hivi ya mwisho wote, yani kifupi. Hamkai tena pamoja.
Tukai.
Sawa. Labda kuna dalili yoyote ambayo alikuwa anaiona, whether kuna sometimes labda simu nyingi unapigiwa mida ya usiku na mtu anaweza kahisi pengine kuna mambo mengine unafanya tofauti.
Kuhusu simu, Miss Snura, kwanza simu yangu hapa imeweka fingerprint, lakini pia password yake anaijua, sababu fingerprint nyingine inaweza ikagoma na maji inagoma.
Yeah.
Password anaijua ya simu. Simu yangu mimi akishika hakuna sehemu nimechati na mwanamke, hakuna. Labda tu wale ambao wanatuma mtu labda anakupenda, unajua zile, hiyo ipo, uwezo ukakwepa. Lakini hakuna mtu hata mmoja nilomjibu. Mtu akiniambia nakupenda anambia asante. Hakuna, yani mwenyewe anajua kwamba hakuna. Sasa sijui mimi hata sielewi, yani nakosa. Ndio kitu kilichonichanganya sana. Yani hicho ndio kilichonivuruga. Ningekuwa nimefanya kweli mimi hata sibishi, tuachane tuachane, nimekosea kweli. Ningeomba tu msamaha mara moja, kama utanisamea, kama unisamea, sababu lakini si nimefanya.
Okay.
Na mpaka nafanya hivyo ina maana sikupendi, au sio?
Okay.
Lakini sijafanya na nina uhakika 100% sijafanya wala sijachat na mwanamke yote.
Okay.
Kwa nakosa mwenyewe sielewi. Kama unavyoniuliza kuna kitu gani kimetokea, mimi mwenyewe sijui kitu gani kimetokea. Kitu gani kimetokea mimi hapa na nakosa jibu.
Mimi nalilia hapa kwa ajili yako Snura.
Snura sababu
Kweli nasikia analia, naambiwa analia, sijui anasema bado ananipenda, analia.
Yeah.
Lakini sasa mimi nawezaje, yani unajua hata wewe siwezi nikaanza kumkaribisha mtu eti nikaanza kumrudia hali ya kuwa sijui nini ilikuwa kwenye maisha yangu.
unajua zile
Sijawahi kupotezewa kumbukumbu hivyo. Lazima nijue ni nini. Kwa sababu unaweza ukasema haya basi nakuwa naye.
ambao wakiniuliza kuhusu
Maana hata kusema namsamehe, sijui namsamehe kwa kosa gani.
kia tuna
Ushanielewa hapo? Haya nakuwa naye. Baadaye unakuja kurejesha kumbukumbu, kumbe alifanya kitu
muziki tu siwezi kuwa naye, yeye ndo anaponiambia hivyo. Ni kwamba wewe una wanawake, ukikuuliza kuhusu mimi unawajibu oh, mimi sisi tuko pamoja ili sijui uwe nao sijui. Sasa mimi nakuwa nao muda gani?
mkubwa.
Mtu anayekujaza hivyo au kama ndo hao wenyewe wanawake unaowatuma sijui anawatuma nani, mimi sijui.
Kwa ni kwamba wewe ulikuwa unamwambia ana wanawake, ndio malalamiko ambayo ulikuwa unampa, na anasema alikuwa kukwambia uelewi ni vitu vingine kama hivyo. Ndio lawama ambazo ulikuwa unampa bwana Minu.
Mwanaume kuwa na mwanamke, kuna watu wako kwenye ndoa na waume zao wanaweza wakachipuka nje.
Yeah.
Umenielewa eh? Mimi kwangu sionagi kama ni issue kubwa sana, inategemea na mwenzangu ameteleza kwa staili gani. Ushanielewa vizuri. Unaweza kumsamehe mwanaume wako, anaweza akateleza. Sidhani kama ingekuwa kubwa hivi hivi ambavyo tuko. Mara nasikia sijui umri, umemwambia watu wanatupiga vita sijui umri
Yeah, of course hilo ndio lilikuwa wazi, watu wengi walikuwa wanaona kama wewe wanamuita Kibenteni, na by the way mwenyewe ulikuwa unatumia AK unamuita Kibenteni Minu.
kwamba ni mdogo. Mimi
Yeah. Na ipo kwenye Instagram yako, unaweza kwenye post za zamani ulikuwa na kwenye birthday ulishawahi kumuita hivyo ukasema kibenteni changu na nini.
sina, nikiwa namaanisha
Kuna matatizo gani Snura mpaka mfanye mpoteza kumbukumbu?
ni kweli kadogo, lakini sio mbaya, ana mvuto wake. Umenielewa? Mdogo lakini ana mvuto. Mimi namuona ni kijana mzuri tu, sio mbaya hata kama ni mdogo, lakini hata sielewi shida ni nini sasa. Mara mkubwa, mara sio mwanamke, mara vingine tena nimesikia huko anasema sijui labda anataka tu kupitia kwangu mimi sijui kutoka, mara nashindwa kujua ni nini.
Snura, nadhani ingekuwa rahisi sana kama ungeweza kutuambia alichokufanyia. Hilo ndio jambo ambalo lilikuwa jepesi kabisa kuelewa. Okay, malalamiko yake, kwa sababu yeye anaona kama ameonewa. Na anakumbuka miongoni mwa vitu ukisikiliza interview mpaka mwisho aliongea kwamba kuna pengine wao wanamtafutia sababu ya kumwacha. Anahisi hivyo yani kutokana na matukio ambayo ulikuwa unamfanyia na vitu vingine kama hivyo.
Sikumbuki kama nina historia ya kumtafutia mwanaume sababu kumwacha.
Bado unampenda?
Sikumbuki yani kama nina historia hiyo.
Bado unampenda?
Japokuwa asilimia kubwa mimi katika maisha yangu mimi ndo huwaga naachaga mwanaume. Sijawahi kuachwa kwenye maisha yangu hata siku moja. Mimi ndo naacha. Na kila niliyemwacha anarudi upya.
Okay. Kwa hata mimi ulimwacha ndio maana nataka kurudi upya.
Elewa? Sikumbuki sasa kama nimemwacha na nimemwacha kwa staili gani, kwa nini sikumbuke?
Wewe
Yaani huyo mimi nimemwacha katika staili gani?
sasa hivi upo single au upo single?
Mimi kwa kweli sasa siko kwenye mahusiano.
Kwa nini unajuaje kama upo kwenye mahusiano na ukumbuki kama ulikuwa una mtu?
Siko kwenye mahusiano kwa sababu sina mwanaume.
Sasa nitasema niko kwenye mahusiano wakati najua sijafanya chochote. Sasa ni sijafanya chochote. Wewe, nakuaje kwenye mahusiano wakati sifanyi chochote? Siko na mtu yoyote ambaye namuona kama ni mwanaume. Wewe si umenikuta niko mwenyewe peke yangu. Na ndo niko hivyo, nikisafiri niko mwenyewe na dancers wangu, nikirudi nyumbani niko mimi na watoto wangu. Nitasemaje sasa nina mtu hali ya kuwa sina, simuoni? Alafu story ninazosikia ndio hiyo, naambiwa ex. Kila nakopita naambiwa ex. Sasa ushasikia ni ex. Ni ex ama si? Kila interview nikikutana na watu wanaambia ex wako, ex wangu yupi? Wa mwisho, ex, ex ni ex. Sasa kitu ushaambiwa ex, nasemaje mimi na mtu?
Okay.
Sina mtu. Afu kiniambia kwamba eti bado unampenda. Siwezi kusema kwamba nampenda.
Yeah.
Nampendaje sasa mtu simkumbuki? Naanzaje kumpenda mtu ambaye simkumbuki? Siwezi kusema nampenda.
Sawa, kuna hii post yako.
Labda ningemkumbuka ndio ningeweza kujua labda moyo wangu, na kwa sababu moyo wangu ndio unaniambia.
Okay.
Mimi saini iko huku. Ushanielewa? Huu mdomo tu unaongea lakini saini iko huku. Sasa kama sikumbuki chochote, nasemaje nampenda huyo mtu?
Sawa, kuna hii post yako moja ulipost, by the way, ulikuwa sijui ni maeneo gani, ukawageuzia watu mgongo ukaandika msiniulize niko wapi, nimerogwa sikumbuki.
Hiyo niliweka tu kama kuzingua kwa sababu watu wamekuwa wakiniambia hivyo. Mi wakati mwingine mtu anaweza akaniambia vitu afu nikamfurahisha tu kwa kumfuatisha kila alichosema. Ninakuwaga na tabia hiyo sana, na hasa kwenye mitandao.
Okay.
Umenielewa? Hili swala limekuwa watu kila mmoja analiongelea kivyake. Na huyo mtu ni mtu kabisa ambaye ameongea na mtu wangu wa karibu serious kabisa, kamtumia message akawa anamwambia kwamba Snura amerogwa. Tena anamwambia sasa serious kabisa, nakwambia Snura amerogwa. Mi yule rafiki yangu aka screenshot akanitumia, nikasoma, nikaona kabisa na huyo mtu hata nikimtaja wote mnamjua, lakini siwezi kumtaja. Yaani huyo mtu amemwambia mtu wangu mimi wa karibu, akamwambia Snura amerogwa, serious karogwa, siwezi kumtaja.
Nani huyo? Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa nikapata picha kwamba kumbe watu wanahisi mimi kuto kukumbuka tukio la mtu fulani nimerogwa. Basi sawa, mimi nimerogwa. Nikaikata kiivo. Ndio unaona hapo nikapiga picha nikasema sikumbuki nilipo, msiniulize, mimi nimerogwa. Hivyo nifanyeje sasa? Mimi sinampa mtu anachokitaka. Ukiniambia nimerogwa, nasema ndio nimerogwa. Ili mradi kwamba mwenyewe najua niko okay.
Okay.
Ila na tatizo la hichi kitu, kwa nini yeye? Je, hii vita ilikuwaje ya mahusiano? Inaonekana huyu kijana anapendwa sana eh? Au hicho ndo nachoweza sasa kuanza kukifikiria, kwa sababu hata mahusiano yetu yanaonekana yalikuwa na vita kubwa.
Yeah.
Kwa nini yalikuwa na vita? Kuna watu ambao walikuwa wanamhitaji au watu walikuwa wananihitaji mimi? Kuna watu walikuwa wanahitaji mimi sana kuliko kuniona niko naye, au kwa maana hapo kwenye vita ndo kwenye sababu ya mimi kusahau.
Okay.
Sikumbuki.
Sawa bwana, tuko na Snura hapa kama nilivyokuambia. Minu,
Yo,
inakuwaje mzazi?
ndiyo baba.
Salama?
Baba.
Bwana, unakumbuka nilikwambia kwamba ninakuhitaji kwa ajili ya interview. Usharudi kutoka Tanga?
Kabisa.
Uko wapi? Uko mjini?
Niko gani nilisharudi, sema niko nje kidogo ya sasa hivi.
Ah, okay.
Nimetoka kidogo, siko da mjini.
Ah. Sasa
Uko wapi sasa hivi?
mimi niko studio afu niko na Snura hapa. Na hapa anakusikia.
Acha masiara wewe.
Anadai anataka umwambie kwamba sababu, yani yeye hakumbuki chochote kuhusiana na kuachana kwenu na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kutuambia chochote, labda Snura unaweza kumuuliza.
Hello? Hello? Mambo?
Shika.
Haya, we nishikie. Mbona ananiuliza mimi nani?
Snura wewe mzee.
Hello? Hello?
Mambo
Safi, mambo vipi?
poa.
Mbona kila wakihitaji ukutane na mimi inakuwa ni ngumu mpaka tunakupigia simu? Yaani wewe ni mtu ambaye ni adimu sana kupatikana ama ni mtu wa vipi labda?
Siko mjini sababu.
Okay. Basi naweza nikakuuliza maswali yangu hapa hapa kwenye simu.
Niulize.
Mimi na wewe tulikuwa wapenzi.
Kwani swali la kuuliza hilo swala?
Naomba tu nijibu, mimi na wewe tulikuwa wapenzi? Naomba tu unijibu. Maana nimechoka hii, kila sehemu naenda ex wako, ex wako naambiwa ni wewe, ex wangu, ex wangu ni wewe, ex wangu ni wewe, kukuona. Mimi nilikuwa nataka nikutane na wewe live hapa nikuulize maswali yangu, lakini ndio hivyo imeshindikana. Sasa naomba nikuulize, mimi na wewe tulikuwa wapenzi?
Ndio.
Tulikuwa tunaishi wote ama tulikuwa kila mmoja anaishi kivyake?
Kila mmoja anaishi peke yake, lakini muda mwingine tunaonana, tunakaa pamoja. Mwingine tuna meet, tunakuwa kwako.
Watoto wangu wanakufahamu.
Na maana ukumbuki.
Watoto wangu wanakufahamu.
Eh? Aha.
Watoto wangu wanakufahamu.
Ndio.
Familia yangu inakufahamu.
Ndio.
Familia yako inanifahamu mimi.
Ndio.
Kwa maana basi tulikuwa na mahusiano ambayo yako serious, si ndio?
Aha. Au umerogwa mwenzangu. Ah, mjini mambo mengi.
Umeona? Umeona? Umeona nilichokuwa nasema? Sasa nataka nijue kitu kimoja. Mara ya mwisho mimi na wewe kuonana live, nini kilitokea?
Mimi mwenyewe sikumbuki hiyo siku. Sikumbuki ilikuwaje.
Yaani nataka kujua yani tuliachanaje? Yaani ni kwamba hiyo mara ya mwisho ni kwamba subiri, subiri.
Kwanza unajua unaongea na nani? Unajua mimi nani? Mtaje jina kwanza. Unajua mimi nani?
Si nimeambiwa Minu, sijui Minu. Au?
Aha, basi tuendelee na mada nyingine.
Sasa ambacho nataka nikuulize ni kitu kimoja, ni kwamba mimi nilikuwa naumwa, labda nilivyopona nikakusahau, au niliamka tu labda asubuhi, nikajikuta tu labda sikukumbuki tu nikakwambia we nani uko hapa, au tuligombana tukabwatizana pengine tukachambana, sijui wewe ukaenda zako mimi nikaenda zangu ndo nikakusahau, au yani nataka kujua ile mara ya mwisho.
Hayo mimi hayo yote mimi mwenyewe sijui, yani ni wewe tu mwenyewe kwamba unifahamu, umenisahau. Ngoja basi mwenzangu labda akachezewa au kidogo zimeruka au kuna mambo mengine. Ila mimi naamini kwamba umechezewa, hicho ndio ninachoamini. Kuchezewa si unajua ndugu yangu, au
Fafanua tu.
kuchezewa maana kama vile umepigwa hivi, kama umerogwa hivi.
Kwenye mahusiano yangu mimi na wewe kulikuwa na uadui mwingine pembeni ambao ulikuwa labda hautaki mimi na wewe tuwe pamoja?
Hapana.
Hakukuwa na uadui wote ambao ulikuwepo labda hawataki mimi na wewe tuwe pamoja? Mbona nimeonyeshwa klipu nyingi zinakuwa zinaongelea kama vile kuna watu walikuwa hawapendi mahusiano ya mimi na wewe. Klipu yani karibu klipu kama 2 3 hapa nimeziona zote zinaelezea hivyo hivyo kwamba sijui mimi na wewe, yani kama vile kuna vita mimi na wewe, mimi kuwa na wewe kama vile ni shida, kuna maneno, sijui kuna manini. Kwa nini?
Clip gani? Clip yani za kusikiliza voice au voice?
Na nimekuona kabisa, kwenye hizo klipu nimekuona. Sio kwamba za kusikiliza, nimekuona.
Nimesema mwenyewe, sio?
Ya, imeongeleka hivyo hata mtangazaji, yani ni kama vile mahusiano yetu mimi na wewe yalikuwa yana shida, yani kama vile kuna shida. Sasa nataka kujua au kama wewe unaogopa kuniambia, labda kuniambia hapa pengine huwezi kutaja au kuzungumza mambo mengine, basi tukishatoka nje hapa utamwambia hata huyu kaka, huyu kaka wala hana neno, mshikaji wangu tu hawezi kutoa siri, ataniambia. Umenielewa?
Sasa kama ni hiyo clip kama nimefanya interview na huyo Creez, ina maana nishaongea na Creez pia kitu nikirudia tena kwa mara ya pili.
No, kuna kuongea off mic, si ndio? Si ndio kakangu?
Kuna vyote alivyoongea kwenye interview ndio hivyo hivyo.
Yani ninachomaanisha huenda anaweza kataka kusema kitu lakini asiweze kusema hivi watu wakaona, kama interview watu wanavyoona, akataka iwe siri.
Okay.
Anaweza akakwambia kwani wewe ndio utakileta kwa watu?
Sasa kubalianeni hapo sasa.
Hey, unaweza ukasema kwa sababu gani? Kama kwenye hizi klipu nje tu inaelezea hivi, kwa maana hata ndani kulikuwa na vitu, kulikuwa na vita ndani, si ndio?
Mimi vya ndani siwezi kusema, huo utakuwa ni mshamba na kosa hata hekima kusema ukweli. Mimi nilivyoviongea kama ndio clip ulionyesha ndio hiyo hiyo, nakumbuka alifanya interview na Creez hapo Simulizi na Sauti miezi kadhaa iliyopita.
Na kwa nini na kwa nini nisikilize, na kwa nini kabla ya kuachana nasikia mimi sijui nilikuwa naandika sijui vijembe, wewe sijui unaandika vijembe Instagram, alafu baadaye mimi nikafuta na wewe ukafuta. Kwa nini yani? Kwa maana mimi kama mimi yani mimi hata kama nimepoteza kumbukumbu, mimi ni mwanamke ambaye najielewa. Umenielewa? Mimi ni mwanamke ambaye najielewa na nina akili zangu timamu. Siwezi Nikashika simu yangu nikaandika kijembe kwa mtu, kama hakuna kilichonikera tena kitakuwa kimenikera hadi mwisho. Umenielewa?
Sasa hiyo ni wewe, sio mimi tena. Hiyo ni wewe tena.
Mimi nimeambiwa kwamba ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kama ilikuwa hivyo, kuna kitu wewe unakificha. Sema nini kilitokea?
Sasa mimi nitaficha nini?
Kwa nini unaficha?
Kila kitu mimi nimesema kwenye interview nilofanya.
Sasa kwa nini anaficha? Kwa nini anamfichia nani?
Interview nilofanya hapo mimi kila kitu nilisema. Sasa nikirudia hapa itakuwa kama vile na yaani hata inakuwa kama vile nakuwa sina akili. Sababu kila kitu nilishasema. Kwa hiyo kama kulikuwa na kitu sikiliza hiyo interview, kama kulikuwa hamna kitu sikiliza hiyo interview. Nilikuwa nishamaliza kila kitu.
Mbona kama sasa unajibu jeuri ndugu yangu?
Sio ni jeuri kwamba nilishaongea kila kitu, haina haja ya kurudia tena.
Wewe mimi sio kujibu.
Na kuhusu vijembe.
Sikia. Yaani usione kwamba labda tulivyokuwa tunakutafuta ili ujaribu tu kunielezea nini kilitokea ukataka sasa kujiona Chris Brown ndugu yangu. Umenielewa eh? Jibu mtu vizuri. Sio eti mko sikilizeni, mko mimi siwezi kujirudia. Sio, yani kama vile unajibu usinijibu jibu mimi, umesikia?
Subiri, sikiza.
Usinijibu jibu mimi ovyo, sawa?
Okay, mimi sio Chris. Okay, sawa. Mimi sio Chris Brown wala Chris Radio wala Chris Yellow. Unataka mimi niseme nini?
Sisi tulichokuwa tunataka useme mara ya mwisho mimi na wewe ilitokea nini? Kwani unashindwa nini kujibu?
Ndio hicho kitu ambacho mimi sikumbuki.
Si swali jepesi tu. Kwa nini usikumbuke? Ina maana kwamba na wewe umepoteza kumbukumbu au unanidhihaki?
Ndio hicho. Sasa kwa nini wewe ukumbuki kama kuna mtu anaitwa Meno? Kwa nini wewe ukumbuki mimi nikumbuke wakati mimi mwenyewe pia nina tatizo la kumbukumbu?
Hiyo utakuwa unanidhihaki mimi. Kumbuka mimi kuto kukumbuka si kwamba nimependa, umesikia? Usimdhihaki mtu.
Sikiliza nikwambie kitu. Kusema la ukweli, sio kama nimesahau, sikumbuki mara ya mwisho ilikuwaje, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sikumbuki.
Wewe mara ya mwisho kuniona mimi, mara ya mwisho kuniona mimi ilikuwa wapi?
Ningekuwa na sijui ilikuwa Tabata, sijui ilikuwa Mikocheni, hata sikumbuki.
Huyo anazingua. Umeelewa?
Haya.
Okay.
Ni Aisha.
Minu, haina noma mwanangu.
Nilitegemea ni kijana mstaarabu ambaye anaweza kanisaidia. Umenielewa? Nilitegemea labda ni kijana mstaarabu ambaye anaweza kanisaidia, kwa sababu mimi nahitaji kufahamu kwa nini nisikumbuke, kwa nini nisimkumbuke. Ushanielewa? Sasa kama unamuuliza mtu hata mara ya mwisho ilikuwaje, kwa sababu kama kumuita, tumejaribu kumuita imeshindikana. Na angekuja hapa hata kama alikuwa hataki kuviongelea vitu watu wakaona tukarekodi, si ningeweza kuongea naye hata nje ya mic pembeni, akajaribu kunisaidia nini kilitokea.
Yeah.
Lakini inaonekana kwamba kama amekataa hapo, amekujibu sio nilisahau. Inaonekana kwanza huyo kijana anadharau. Umenielewa?
Okay.
Alafu kama mtu anakuuliza, mtu ushaambiwa ana tatizo, amesahau, unaulizwa mara ya mwisho kuachana, pale ndo kwenye jibu tuliachanaje yani? Mpaka ikawa yeye basi, mi basi. Pale ndo sema ni nini? Anajibu tu anarukaruka, ni kwamba tu mimi namuona hajielewi, sijui au sijui ni mtoto mdogo, pengine akili za kitoto yaweza kuwa pia, maana ni mdogo.
Okay. Labda tumalize na hili kwa sababu naamini watazamaji nao watakuwa na haya yao ya kusema kwa sababu wameshaona kila kitu. Guys, kwa wote ambao pengine mlikuwa mnataka kujua nini kilitokea, nakumbuka mliongea maneno mengi sana. Mimi nimemleta Snura hapa, lakini nimejaribu kumleta Minu, Minu naye ratiba zimeingiliana na ameshindwa kufika hapa, lakini
Sio ratiba zimeingiliana, nawaambie tu watu ukweli kwamba Minu ni kiburi, amekataa.
okay. Kwa mujibu wako sasa huo.
Yeah. Kwa sababu angekuja mimi nadhani hili swala leo lingekuwa limeisha. Mimi mwenyewe pia linanichosha.
Okay.
Umeelewa? Hata mimi pia nilikuwa nahitaji kujua. Lakini kwa staili kama hii mimi mwenyewe pia naweza nikapoteza vile vile, nishapoteza kumbukumbu basi, mradi namkumbuka mwanangu, familia yangu, watu wengine wote nawakumbuka, si basi. Maisha si yanaendelea, shida iko wapi?
Okay.
Siwezi kuforce mtu kila siku. Kwa sababu kama kuomba nimeomba sana. Mimi mwenyewe nimekwambia mara ngapi na nimekusisitiza.
Yeah.
Kwa nini nifike yeye asifike? Ni kiburi tu huyo. Waambie tu watu, kijana kiburi hajafika.
Sawa, labda kwa mara ya mwisho ulikuwa unaona tabia zimebadilika kwa Minu kwa wakati mnaishi?
Mimi ndo sielewi sasa, sikumbuki chochote.
Okay.
Yani yeye ndo alitakiwa aseme.
All right.
Na mimi angenielezea ile mwanzo ilikuwaje, huenda ningepata taswira ya nini kilikuwa. Lakini naona kama chana naye.
Anyways, it's so good, anasema all is well, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema yote fresh. Au sio bana? Snura, labda kama kuna chochote kile cha mwisho nataka kumalizia. Chochote kile off mode.
Yani off mood hatari. Lakini haina shida.
Okay.
Kikubwa tu mashabiki wangu mimi nawapenda.
Yeah.
Cha msingi tuzingatie mziki wangu, sanaa yangu nilokuwa nayo, hicho ndo kikubwa.
Yeah.
Hivi vingine vilikuwa kama vya ziada tu. Havina hata umuhimu. Limradi Majanga naikumbuka, Chura naikumbuka, mashabiki zangu nawakumbuka, uno nalikumbuka kama kawaida, naendelea kuenjoy na kazi mpya inakuja.
Yeah. Wacha.
Hicho ndo cha msingi.
Alright, so naamini mashabiki vile vile wanaotazama watakuwa na ya kusema na pengine watakuwa wameelewa. Kwa watu wazima nadhani mtakuwa mmeelewa situation hii na mtakuwa mna majibu yenu kichwani. So kila mtu anaweza akashare hapa majibu yake ama nini mtazamo wake kwenye hili. Snura, asante sana kwa kuja.
Japokuwa kuna kakitu fulani na kahisi, ila acha nisikaongelea.
Kaongelee tu.
Hapana.
Ongea tu.
Kuna mtu nahisi kama ananichezea akili kidogo.
Kwa nini?
Kuna kakitu fulani hivi nakahisi, lakini nikiongea hapa nitakuwa kama nimemkosea heshima.
No, wewe ongea tu, ni kitu gani?
Nitakumkosea heshima, nitamkosea heshima kakaangu ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu.
Ongea tu Snura, usijali.
Tumefanya muziki kwa muda mrefu, ila nahisi kama kuna kakitu ana ukaribu nahisi na ukaka HK.
Ni nani? Oh, alikuwa manager yako? Na.
Na mimi HK niko naye vizuri. Umeelewa?
Aha.
Niko naye vizuri na lakini kuna kakitu nimekahisi. Huyo Minu ana mbele anaitwa nani? Minu nani?
Minu Calypto eh? Aha.
Kuna kakitu nimekahisi hapo hapo kwenye hiyo Minu Calypto. Lakini sio kesi.
Kwa unahisi labda ndio chanzo cha kuharibu mahusiano.
Sio kwamba yani yeye chanzo cha kuharibu mahusiano.
Aha.
Wana biashara zao nahisi.
Okay.
Wakati mwingine sasa HK ananipa na posti.
Yeah.
Lakini nahisi kuna vitu si vyake. Nilianza si vya HK.
Si vya Minu yani.
Mimi nakuwa najua namsupport HK lakini si vya HK.
Si vya HK. Ah. Kwamba Minu anamtumia HK kupata support yako.
Ila sio kesi. Yes.
Okay.
Nataka kutumika kwa style kama hiyo, lakini haina shida.
Kwa hiyo inatudhihirishia.
Ni vitu ambavyo mwenyewe nitavihandle vidogo tu hivyo.
Okay. Kwa hiyo ina maana unataka tuamini kwamba kile ambacho kinazungumzwa kwamba pengine ulikuwa unamsupport, unampush na ukweli watu wamemjua Minu kupitia wewe, watu wengi wamemjua Minu kupitia wewe. Kwamba pengine alikuwa ana shine kupitia mgongo wako, ama inatafsiri nini?
Kwani labda niulize swali. Kabla ya kuona mimi mlikuwa mnamfahamu?
No.
Mlikuwa mumjui? Kwa maana mlimjua baada ya kuona mimi.
Yep.
Yeah, mimi ni star. Mimi ni star, hata nikiamua kuona mwingine sasa hivi hapa atajulikana pia. Kwa hiyo yaweza kuwa basi alijulikana kupitia mimi, afu anajibu jibu jeuri wakati kumbe alikuwa anatembelea nyota yangu. Nini sasa? Kuwa basi mpole, hata kama sikukumbuki pengine naweza nikakusupport kwenye vitu vyako vingine.
Yeah.
Maisha sikusaidiana. Hata kama sikukumbuki unaweza ukawa brother tu, mshikaji tu, nikaendelea kukusupport kwenye vitu vyako ulivyokuwa navyo. Lakini sasa ukiwa unajibu jibu, yani kama vile ujisikii kuongea yani. Kwanza mimi kitendo cha kuja hapa afu yeye akajifanya kajiona yeye star zaidi yangu mimi, sikukipenda. Umeshanielewa? Kama wewe uliniomba mimi nije na mimi nikaja, afu yeye anagomaje yani. Kwa mfano Chris Brown au
Anyways, Snura, mimi nashukuru sana kwa time yako.
jamani, dunia hii.
Asante sana bwana.
Na mimi nashukuru sana kwa kunialika.
Yeah.
Asanteni sana. Nawapendeni sana mashabiki wangu siku zote.
Anyways, guys, see you next time kwenye exclusive nyingine, and of course exclusive zote zitakuwa zinaanzia hapa SNS HQ kwenye meza hii amazing kabisa, studio classic na vitu vingine kama hivyo. See you guys next time. Tufuatilie SNS kupitia Instagram @simulizi na sauti. Mimi natumia Creez_favors Instagram, lakini Twitter SNS tunatumia SNS Tanzania, pamoja na Facebook ni Simulizi na Sauti. You already know, subscribe, share kwa mwingine.